Mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani? Shukrani za kutosha zikufikie popote pale ambapo upo kwa hivi sasa, kwa sababu support yako ndio ambayo inakuwa inafanya Umela Media inakuwa kubwa kila inapokuwa inaitwa leo hii. Kwa hiyo kusema shukrani bwana, hatuwezi kumaliza leo, ni kila siku shukrani zitakuwa zinakudondokea. Sasa leo nina taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ambayo kuelekea mechi ya michuano ya kimataifa kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Wydad Athletic Club maarufu kama Wydad Casablanca kutokea pale Morocco. Hawa ni mabingwa watetezi wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa msimu uliopita. Sasa kocha wa Simba Sports Club Robertinho amesema wazi kwamba hivi sasa timu inaendelea vizuri na maandalizi kwa ajili ya kuikabili Wydad Casablanca. Robertinho amesema kwamba anatambua wazi kwamba Wydad Casablanca ni timu kubwa barani Afrika, lakini kama kawaida yake yeye anapenda sana kucheza na timu kubwa kwa sababu anapokuwa anafanya vizuri ndo hapo hapo ambapo nafasi ya kwake inakuwa inaonekana na watu wengine pia wanakuwa wanatambua uwezo wa kwake kwamba kumbe naye anaweza akafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo anasema wazi kwamba haiogopi Wydad Casablanca licha ya ukubwa wake barani Afrika, ila tu anaiheshimu Wydad Casablanca. Mechi ya Simba dhidi ya Wydad Casablanca inachezwa, wanaanzia kwanza uwanja wa Benjamin Mkapa na baadaye Simba watasafiri kwenda Morocco kwa ajili ya kwenda kucheza mechi ya marudiano. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba game plan ambayo Wydad Casablanca atakuja nayo Tanzania ni tofauti na ambayo Wydad Casablanca ataenda kwenda kuifanya akiwa pale Morocco. Kwa hiyo kwa Simba Sports Club inawapa ujumbe wa moja kwa moja kwamba inatakiwa wahakikishe wanashinda mechi ya kwanza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, jambo ambalo kwa Robertinho anaamini linawezekana na hakuna shida yoyote kwa sababu benchi la ufundi wanatambua wajibu wao, wachezaji wote wanatambua wajibu wao, kwa hiyo hakuna jambo ambalo litaharibika. Nikwambie tu kwamba kama Simba atafanikiwa kumfunga Wydad Casablanca atakuwa amekata tiketi ya moja kwa moja ya kuingia hatua ya nusu fainali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, sehemu ambayo ndio lengo lao mama la mwaka huu, kwa sababu Simba kufika hatua ya robo fainali kwa misimu hii minne iliyopita imekuwa ni jambo la kawaida sana. Kwa hiyo wanatamani kuona wakipiga hatua zaidi na zaidi ili kuweka historia kubwa barani Afrika. Lakini vile vile nikinukuu kauli ya Ahmed Ali anasema kwamba kama wataifunga Wydad Casablanca maana yake ni kwamba watakuwa wamewafunga wakubwa wenzao, kwa sababu Wydad Casablanca ni klabu kubwa yenye historia kubwa barani Afrika na usajili wake ni mkubwa. Hata ukiangalia namna ambavyo wanakuwa wamewekeza ni tofauti na wawekezaji ambao klabu nyingi za Afrika Mashariki, Tanzania zinakuwa zinafanya. Kwa hiyo sio jambo jepesi sana kuifunga Wydad Casablanca, lakini katika football chochote kitu kinaweza kukatokea, kwa sababu hata miaka ya nyuma imewahi kutokea kwa Kaizer Chiefs, Simba wakaifunga, Al Ahly pia wakaifunga licha ya ukubwa wao barani Afrika. Kwa hiyo hiyo inaweza kutokea pia hata kwa Wydad Casablanca vivyo hivyo, wakachezea kichapo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa kuna jinsi ilivyo na namna inavyotakiwa kuwa. Jinsi ilivyo ni kwamba mpira unataka maandalizi ya kutosha sana, lakini namna inavyotakiwa kuwa, Simba anastahili ushindi. Yote kwa yote ni kwamba Simba wahakikishe wanajipanga vizuri, kwa sababu Wydad anaweza kuwatwanga ndani na nje vile vile wakileta mchezo, lakini kama wataiheshimu Wydad Casablanca basi wanaweza kaweka historia kubwa na Wydad wenyewe wakabaki wanashangaa kwamba hii Simba ya mwaka huu imetokea wapi, kwa sababu katika uwanja wa Benjamin Mkapa Simba huwa wanakuwa na game plan nzuri sana. Kwa hiyo siamini kama wanaweza karuhusu kilichotokea mbele ya Raja Casablanca kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kutandikwa bao 3 itokee tena kwa Wydad Casablanca. Vipi mtazamaji wa Umela Media, Simba unaipa nafasi kwenye hii game au wewe unasemaje?
Unaweza ukanijuza kwenye hiyo eneo la kutolea maoni, afu mimi nitasoma maoni yako na mambo yatakuwa vizuri kabisa, lakini pia wenzako watajifunza kupitia mtazamo wako. Kama hujabonyeza neno subscribe, nikukumbushe uweze kufanya hivyo kwa hivi sasa. Hii itakuwezesha kuwa kwanza kupata taarifa zote za Umela Media pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Shukrani.